We guys, breaking news. Habari za hivi karibuni, nimeona nikasema lazima nichanue watu wangu wa Gulf. Imagine 1.5 billion pesa zenye zilipotea Equity Bank. Saa hii ndio zinafanyiwa uchunguzi. My friend, mimi hata sijui niseme nini, lakini kila saa Equity wanashindanga kupatikana na maskando maskando. Imagine guys, wacheni niwaambie kuna pesa mingi zinapoteleanga kwa hizi mabanks. Of course wale watu wenye wanafanya hapo kwa hizo mabanks lazima waende short, lakini sio short mingi hivyo. We unacheza na 1.5 billion. Ah, manzi hii nayo ni mchezo. Ah, hizo pesa ni mingi my friend, ni mingi. He? Na sijui ni kwa nini kila saa tukikaakaa unasikianga tu Equity Bank. Hmm? Na ndio maana mimi sipendangi kuweka pesa kwa Equity Bank. Sipendangi kuweka pesa kwa Equity Bank. We, mimi nimeona nikasema lazima nifanye hii kitu iende viral. Ha? Afadhali mimi niende nikanunue samaki. Hii ni samaki nakula. Hmm? Ni samaki yenye imewekwa nini? Afadhali ni hizo pesa ni mingi my friend, na kila saa ni kopa ni nini? Equity tu, Equity tu. By the way guys, kama wewe ni mtu wa Equity na ushakuwa na complain, hebu comment hapa chini, lazima tuchanuane. Nimekumbuka story ya ule dem mwenye ni musician alikuwa anaimba, sijui alikuwa anaimba aje. Alikuja tu kwa online akilia sana akicomplain about Equity Bank. Kumbe ilikuanga ukweli. Hmm? We, lakini inakuanga ngumu by the way. Hmm? Unaona ukifanya kazi Gulf, alafu unafika Kenya, pesa zako we ulikuwa unafikiria ziko safe lakini unapata haziko safe. Yani hey, manze. Afadhali na ndio maana nawaambianga guys, usiweke pesa mahali pamoja. Hakikisha pesa zako kama unafanya kazi Gulf, pesa zako hakikisha una invest, una save, maybe uko in a certain chama hivyo. Zingine weka kwa M-Pesa. Zingine fungua lock savings account weke hapo kwa simu. Zingine fungulia KCB weke hapo kwa KCB. Yaani pesa zako usiweke kwa kikapu moja. My friend, juu at the end of the day utakuja kulia. We 1.5 billion guys. Hii ndio message. Hmm? Of course wale watu wenye wanafanya hapo sio ati wao ni marobots, lazima wataenda short, lakini wakienda short sio short ya pesa mingi hivyo. Alafu at the end of the day unasikia ati pesa zimepotea. Mbona sijawahi sikia complain kwa KCB? Sijawahi sikia complain kwa Kingdom Bank. Sijawahi sikia nini kwa Barclays Bank. Sijawahi sikia complain kwa Cooperative Bank, kwa Post Bank. Kila saa tu tukikaakaa Equity, Equity. Unajua guys, mimi ilibidi sasa ni deactivate tu ile account yangu ya Equity. Juu niliogopa nikiwa Gulf my friend, mi niliogopa. Mi nilikuanga na Coop, nini Cooperative na Post Bank na hiyo Equity. Equity nikaideactivate, mi niliogopa. Wakati mwingine ilikuwa imevuma sana ati pesa za watu zimepotea, mara kuna macomplain mingi, lakini anyway, acheni niache tu kuwashtua. Lakini guys, pia nyinyi sio msifungue pia bank moja, fungua at least bank mbili. Unaweza fungua hata Family Bank alafu nini Post Bank, ama maybe unaweza fungua Cooperative na Kingdom Bank. Na by the way, kama uko huko Gulf, usiitikie ati wakwambia wakufungulie bank huko Gulf. My friend, sana sana kama uko Saudi Arabia, Waarabu wa Saudi wanapendanga kutrick makadama. Unasikia ati Mwarabu akikwambia atakufungulia bank huko, ati ukuwe unaweka pesa zako huko. Yi? Na ukikosana na hao watu wanaweza hata enda watoe hizo pesa na hakuna mahali utawapea. Hakuna mahali utawatoa as long as ulipewa mshahara hiyo mwezi alafu ukasign. Na wewe na ujinga yako juu ulijifanya kierere ukatrust Waarabu kuliko watu wenu wa Kenya, wakakufungulia bank huko Saudi Arabia ama huko Gulf. Eh?
Wakati ambao uta complain, my friend, hata unaweza wekwa ndani. Kwanza kuna msichana sahi sijui anajiita nani, amewekwa ndani na ajui kosa yenye alifanya. Wasaudi ni wabaya sana, Waarabu wa Saudi, usiitikie ufunguliwe bank huko Saudi Arabia. Yes, I understand kuna wale wenye wamefunguliwa, lakini Waarabu wote sio the same. My friend, mimi kama if it were me, mimi siwezi itikia mtu anifungulie nini. Yaani niko Saudi Arabia, unifungulie bank Saudi Arabia? Hapana. Wacha mamangu tu nimtumiange hizo pesa akule tu. Kuliko at the end, yani I'm not discouraging you, but guys, if I were you, hata afadhali kukaa na hizo pesa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu kuliko guys, umelipwa mshahara hiyo siku, hiyo mwezi, umesign, alafu ukabeba zile pesa tena ukaenda kuweka kwa ile banki yenye ulifunguliwa. Kwa nini? Niliwachanuanga nikawaambia, ambieni Mwarabu wenu awawekee pesa kwa M-Pesa yako akitumia STC Pay. Waarabu wote dunia mzima huko Saudi Arabia wako na STC Pay. Mwarabu asikudanganye. STC Pay ni kama tu app, ni kama sasa nitawaambia nini? Ni kama tu Safaricom. STC Pay by the way ni kama Safaricom. STC Pay app ni kama Safaricom. Kwa hivyo yani hiyo ndio from the word Saudi Telecom, STC, Saudi Telecom, telecommunication. Yeah. Ni kama tu kutumia hii line ya Safaricom. Si mnaona Kenya line ya Safaricom ndio inashika. Eh? So guys, saa zingine mimi ni kama nakuanga nimetumwa na Mungu. Waarabu sio watu wazuri wa kuamini. Yaani wewe huwezi jiamini wewe mwenyewe. Ujiekee pesa zako, unaamini Mwarabu, unakosa kuamini watu wenu na uko na watoto nyumbani. Hapana. Hai. Yaani mimi si kwa ubaya, najua kuna wale wenye wanaekewa pesa huko kwa hizo banks za huko. Sio vibaya, sio Waarabu wote wabaya by the way, but nilikuwa tu nawachanua. In case Mwarabu akwambia kufungulia account, kataa. Na nikawaambia usitoke Kenya kama hujafunguliwa account. Fungua account ni 500. Only 500, hata kama utakuja kunikopa hiyo mimi nitakupea. Ukiniomba 500 niende nikufungulie bank, ufungue bank. Uta nini? Nitakupea. So manzi tuchanuke, tuchanuane, na nimewaambia tafadhali wa Kenya, make sure you are investing ukiwa Saudi, ukiwa Gulf. Make sure you are investing, you are saving, you are in a chama. Huko kwenu hapo kwa jirani machama ziko mingi sana. Najua mamako ako kwa chama mingi sana. But atakukon, lakini ni sawa area kukon. So guys, manze acheni tumalizie hapo, lakini Equity Bank hizo pesa zenye zilikuwa zimepotea saa hii ndio zinafanyiwa uchunguzi. Ziendelee na kutafutwa, zitaonekana wapi. Anyway, acheni tumalizie hapo guys, in case you have not subscribed, subscribe. Bye bye. Mwah, I love you guys. Thank you so much for your support.